Jiandaa kwa katika hii uchaguzi yenye inakuja, kama sisi vijana tumeelevuka na tunaona ni vyema hii uchaguzi yenye inakuja tutapiga na njia ya amani. Kwa kila mtu anajua ile kula yake yenye ako nayo ni kitu ya maana sana, hasa kwa uchaguzi mwenye inakuja. Kwa nini? Kwa kitu moja, tumeona katika serikali yenye tulikuwa nayo tuko na leaders wengi sana, lakini yenye imepita hawakutusaidia. Na hii tunahimiza vijana wetu wachague leaders wenye watasaidia vijana wengi, na hasa ukabila. Hiyo ni kitu yenye tunatupilia mbali. Ikiwa mimi ni Mkikuyu, yule mwingine ni Mjaluo, tunajua kitu moja, sisi wote ni binadamu na tunaelekea kuishi kama wanadamu katika Kenya, na Kenya ni kitu moja. Kwa hivyo hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu wala Mkisii. Tunasema Kenya ni moja na tutaendelea kusonga mbele tukiwa nini? Tukiwa Wakenya pamoja.
Nahimiza Wakenya wenzangu kwa hii uchaguzi ambao unakuja, kwa maana vile kura ni siri ya mtu, mtu akae naye kwa mfuko akijua mwenye anarushia. Jambo la muhimu katika hii dunia, katika hii nchi yetu ya Kenya, tunataka amani. Tukae na amani kama vile ambavyo tulienda kwa shule, tukakaa Mjaluo, Mkamba, tukakaa Mkisii, tukakaa kabila zote kwa shule na hatukujua ukabila. Sasa venye hivi tumekuwa watu wakubwa na tunafanya biashara, au watu tumekaa nao, hatutaki pia ukabila. Kwa hivyo sasa ndio naomba mtu mwenye atakuwa anaye kura ya kurusha asipige siasa ambazo zitaleta ukabila. Tunataka amani, ndiposa ile kitu ambao ile mali ambazo tumetafuta isije ikapotea kwa sababu ya siasa mbaya. Kwa sababu hii ukabila ndio ambayo imekuwa ikibomoa Kenya yetu, na hatutaki Kenya yetu izidi kubomoka tena. Kwa hivyo nawahimiza Wakenya wenzangu, usipige siasa. Kama wewe unajua utapigia mtu fulani, usishinde ukisema, wewe enda umtupie kwa debe, hatimaye urudi nyumbani, utulie, uweke amani, na amani itakuwa na tutasonga mbele. Ndiposa tukuwe na serikali ambayo inalinda sisi na serikali ambayo haina ukabila.